Sasa ndio mtaona umuhimu wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Alipoingia madarakani, kati ya mambo ambayo ameyawekea dira, aligundua kwamba kuna athari hizi zinajitokeza za kulima mazao, tunahamisha mali ghafi yote kuiuza nje badala ya kuichakata hapa ndani. Akaibuka na kauli mbiu ya Tanzania viwanda. Viwanda ni muhimu sana kwetu, iwe vya ufuta, korosho na viwanda vingine, kukamua mafuta ya alizeti, ili tusiuze malighafi, badala yake tutengeneze korosho hapa hapa, ikae sokoni, tutamuuzia yeyote. Kwanza tuna soko la ndani, lakini pia nje.
Waziri Mkuu ameongeza kuwa serikali inatarajia kwamba kadiri ugonjwa wa korona unavyoendelea kupungua katika mataifa mbalimbali duniani, hali ya bei ya mazao nayo itaimarika, hivyo wakulima waendelee kuwa na subira katika kipindi hiki ambacho ni cha mpito.
Kilimo lazima tuendelee kulima, kila mwaka tutauza mazao yetu, lakini pia tukubali kwamba yako mabadiliko kwenye soko la dunia huko yanaweza kuathiri tukapata bei ya chini au yakasaidia kupandisha bei. Kwa hiyo kushuka kwa bei au kutotengemaa kwa bei mwaka huu kusiwafanye mwakani tuache kulima ufuta. Korona haitakuwa ya kudumu, ni ugonjwa umeingia, wanasayansi wanatafuta namna ya kuondoa ugonjwa huu, na baadaye mwakani huko hautakuwepo, wageni watakuja Tanzania na tutauza kwa bei nzuri.
Waziri Mkuu ameendelea kuwashukuru wananchi wa wilaya hiyo kwa umoja na mshikamano mkubwa waliompatia katika kipindi chote cha miaka 5 na amewasisitiza kuendelea na ushirikiano huo kwa ajili ya maendeleo ya wilaya yao na taifa kwa ujumla.